Basi nilikuambia nitakuleta katika sehemu ya pili kuhusiana na mauti na kuzimu. Katika sehemu ya pili nataka nikueleze jinsi ya kushinda mauti na kuzimu. Nikueleza ya kwamba ndio maroho mawili ambao katika Kristo ukiyashinda umeshashinda vita ya kiroho, umeweza yote, kwa maana ndio maroho yale ambao ni makubwa katika maisha ya Mkristo. Basi nianze. Ni jinsi gani ambao mtu anaweza akashinda mauti na kuzimu? Kama vile tumesoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza na mstari wa 18, ituambia kwamba nalikuwa nimekufa, sasa ni hai, ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Huyu ni Yesu anaongea baada ya kuwa amekufa pale msalabani. Anasema kwamba ninazo funguo za mauti na za kuzimu, katika kitabu cha Ufunuo mlango wa kwanza na mstari wa 18. Kwa hivyo unaanza kujiuliza, kama Yesu kweli ako na funguo za mauti na kuzimu, si kweli Mkristo amesaidika? Lakini nikasoma tena katika kitabu cha Waebrania mlango wa pili na mstari wa 14. Biblia inasema kwa kuwa watoto walishiriki damu na mwili, vivyo hivyo kwa kuwa watoto walishiriki damu na mwili, vivyo hivyo yeye naye alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Kwa hivyo inatufundisha nini? Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, alikuwa anamaliza aliyekuwa na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Lakini unajiuliza, kama kweli nguvu yake iliharibiwa, mbona unaona gari zinaenda mahali watu, yani zinaanguka mahali watu wanakufa? Mahali kwingine wanasemekana kwamba kuna black spot, kuna maroho fulani ukifika kule gari zinaanguka, ama mahali fulani kuna ajali ajali, vitu mbaya tu zinatokea, watu wanafariki. Unaanza kujiuliza, kama Yesu aliharibu nguvu za mauti, ujanja huu ambao shetani amekuwa nao ameutoa wapi? Wa kuwa bado anamaliza watu baada ya kuwa funguo za mauti na za kuzimu zimechukuliwa. Ujanja ametoa wapi? Nataka nikueleze pale ambapo shetani amekuwa akiwashindia Wakristo. Basi tusome katika kitabu cha Mithali, katika kitabu cha Mithali mlango wa 18 na mstari 18 mstari wa 10 wa 21. Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na hao waupendao watakula matunda yake. Kwa hivyo inatuonyesha kwamba baada ya kuwa shetani nguvu zake zimeharibiwa za kumaliza watu ama kuua watu, akajua kuna maandiko mengine yanasema kwamba mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa hivyo akajua, ili nimkamate Mkristo nifanyeje? Nitamtega kwa maneno yake, nitakuwa ninawatega kwa maneno yao. Ndio sababu unasoma kwenye Biblia Takatifu kitabu cha Mathayo 12 na mstari wa 37. Biblia inasema kwamba kwa maneno yako utahukumiwa na kwa maneno yako utahesabiwa haki. Unaanza kujua kumbe kwa maneno ya mtu ukisema kwamba mimi nitakufa, inawezekana ukakufa, kwa maana wewe mwenyewe umetaja katika kinywa chako. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa kwanza na mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Inasema kwamba kwenye kitabu cha Yohana, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote viliumbwa kwa huyu neno. Kwa hivyo unaanza kujiuliza kwamba wakati ule mtu anapozungumza, kumbe kuna kitu anakiumba katika maisha yake. Wakati ule mtu anaposema ya kwamba nitakufa, na hii inatokea kwa nini? Shetani akitaka kumuua mtu anamletea matatizo, anamletea shida fulani. Ndio yule mtu anaanza kutamka, anasema mi kulingana na vile naona siwezi kuendelea. Ama anaona biashara yake iendelee vizuri, maisha yake yaendelee vizuri, kile ambacho alikuwa anafanya akiendelee vizuri, anaanza kusema hii biashara yangu imeisha, ndoa yangu ndio hiyo haiendelei vizuri, itaisha. Kwa hivyo shetani huwa anaangalia yale maneno unayosema ndio akupatie kulingana na yale maneno ambayo umesema.
Hana uwezo wa mauti kwa sababu alichukuliwa. Hana uwezo wa kuua mtu kwa sababu uwezo wake ulichukuliwa na Yesu Kristo baada ya kuwa Yesu Kristo amekufa pale msalabani. Lakini anamtega mtu, anamwekea mtu maneno ndani yake, yule mtu anajipata amenena maneno. Kwanza anakuletea magonjwa, analetea maumivu. Ndio unasema kwamba sisikii kuishi tena na naishi kama nitakufa. Ukisema hivi ya kwamba naishi ni kama nataka nikufe, ujue maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Zaburi 138 mstari wa pili. Biblia inasema kwamba ameikuza neno lake kuliko jina lake. Yaani Mungu huwa ameliheshimisha neno lake sana kuliko jina lake. Wakati ule shetani anaenda pale, kwa sababu unajua shetani naye ni mstaki wa ndugu. Anaenda pale kwa Mungu, anamwambia yule mtu ameteseka na anasema anataka kufa, si niende nikamuue? Kulingana na Mungu, kwa sababu analiheshimisha neno lake kuliko jina lake, huwa anamsikiza shetani. Hawezi akamwambia ndio ama enda, lakini huwa ananyamaza. Lakini kwa maneno yale ambao huyu mtu amenena, akasema kwamba hii biashara yangu, hii ndoa yangu naona inaisha, shetani anaenda anamshtaki, baadaye anakuja kwa sababu ako na access ya kumaliza ndoa yake, ako na access ya kumaliza biashara yake, ako na access ya kumaliza kilichokuwa kinaendelea. Anakuja anaimaliza, kwa sababu wewe mwenyewe ulisema wewe mwenyewe. Kwa maneno yako utahesabiwa haki. Utahesabiwa haki ya kupata uwanja kwa maneno yako. Utahesabiwa haki ya kupata biashara. Utahesabiwa haki ya kupata gari kwa sababu ya maneno yako. Kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahesabiwa haki. Ndio maana yake. Kwa hivyo Mungu huwa anaangalia hivi, anaona kwa sababu huyu mtu ameshtakiwa tayari, sitasema ndio kwa sababu nawapenda. Kikawaida Mungu anapenda wanadamu. Hawezi kusema ndio huyo mtu enda ukampatie kulingana na vile anasema, huwa ananyamaza. Lakini shetani baada ya kuwa Mungu amenyamaza, shetani huwa anajitokeza na kuja anampatia huyu mtu kulingana na vile yeye mwenyewe alisema. Na ndio sababu ukisoma katika Biblia Takatifu, katika kitabu cha Zaburi 141 na mstari wa 3. Hapa ni Daudi anamwambia Mungu, "Ee Bwana, mweke mlinzi kinywani mwangu." Anamwambia mweke mlinzi kinywani mwangu ili nisije nikapata nimeongea maneno mabaya, nisije nikajipata nimepata nimeongea maneno ambayo yananifunga, maneno ambayo yanaharibu mambo yangu. Akasema mweke mlinzi katika kinywa changu. Na ndiyo maisha ilivyo siku hizi. Kuna watu wengi ambao wanateseka siku ya leo kwa sababu ya maneno ambao wanazunguka katika anga. Shetani alisikia yale maneno akayabeba, akaenda kukustaki. Na ndio sababu maisha ya mtu yanaenda yanaharibika hivyo. Sasa nataka tupige hatua kidogo. Tupige hatua kidogo. Sasa kinachofanyika nimekuambia ni hivi. Shetani huwa anamwekea mtu maneno ndani ya kinywa cha mtu, na hasa huwa anamwekea maneno mabaya. Wakati ule unasikia umeudhika, wakati ule unasikia umekasirika, wakati ule unaona maisha yako hayaendi, anakuwekea maneno. Ukikumbuka katika Biblia Takatifu, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yeremia. Mungu akakuja akamwambia, nimekuita leo ili unifanyie kazi yangu. Lakini Yeremia akamwambia, mimi ni mdogo, sijui kumzungumza. Mungu akamwambia, nitatia maneno yangu ndani yangu, kwa maana nimekuita leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda tena. Sasa unaelewa kwamba kumbe Mungu anaweza akamwekea mtu maneno ndani yake, yale maneno ya akayasema yakawa ya hai, yakatokeza vitu za maana katika maisha. Vivyo hivyo ukiangalia wakati mmoja, jamaa mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Yesu akakuja akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yesu anaona kabisa Bartimayo haoni, lakini akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Bartimayo akasema, nataka kuona. Alikuwa anatafuta material, alikuwa anatafuta neno ambayo akilisema inakuwa ndio itafanyika katika maisha yake. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kinachofanyika ni kwamba shetani huwa anaangalia neno ambao unalisema, neno ambao ni mbaya unaolisema katika maisha yako ili alitimize. Chunga sana kinywa chako, kitu kile ambacho kinachokisema. Ndio sababu ndio unafaa kuelewa kwamba shetani anatafuta kila wakati kile ambacho unacho, hawezi sai, kwa sababu hawezi kukuua kwa sababu funguo za mauti na za kuzimu tayari zimeshachukuliwa. Lakini anachokifanya anatafuta neno ambayo atakunasa nayo. Tupige hatua kidogo. Basi unafaa kujiuliza swali, ili neno ithibitike katika maisha ama ifanye kazi, ni nini kinachohitajika ili neno ifanyikiwe katika maisha? Namba 1, ile neno ya shetani ifanikiwe na ifanye kazi. Shetani anahitaji tu neno ililo ofu. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4 na mstari wa 29, Biblia inasema kwamba neno lolote lililo hofu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema na kuwapendeza watu, ama la kufaa anayelisikiza. Kwa hivyo ina maana kwamba Biblia inasema kwamba neno lililo hofu lisitoke ndani mwenu. Kwa maana kwa sababu gani? Shetani anangoja hiyo neno iliyo hofu ndio aende kukustaki naye, kwa sababu shetani ni mstaki wa ndugu. Anangoja ile neno ambao hofu ambao inatoka ndani yako aende kustaki. Kwa hivyo kwa shetani anahitaji tu neno ambao ni ya uofu ndani yako. Kwa Mungu nao anahitaji nini? Namba 1, Mungu anahitaji imani ili neno itimie. Ili neno itimie, Mungu anahitaji kitu kinaitwa imani. Unakumbuka story ya Petro. Petro wakawa wanasafiri katika maji. Na wakiwa wanasafiri, Yesu akawaambia tangulieni mwende. Baadaye ndio walipokaakaa wakamuona Yesu anatembea juu ya maji, anakuja. Petro akamwambia kama ni wewe niite nije. Yesu akamwambia njoo. Baada ya kuwa Petro amepiga hatua mbili ama tatu, akaanza kuzama kwa sababu amepewa neno lakini imani imepungua. Kwa hivyo kwa Mungu inahitajika number 1, ukuwe na imani. Kama uko na neno, ukisema neno, ile neno uiandamanishe na imani. Number 2, lazima ile neno ibebwe na Roho Mtakatifu. Ukinena neno, make sure umenena ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu. Kwa maana ukinena maneno tu ya kawaida, kuna vile unaweza kukaa chini na mtu tukacheka tukaongea mambo ya kawaida, lakini ikawa ni kawaida tu. Lakini kuna maneno yale unasema ukiwa ndani ya Roho, yale ina maana yanabebwa na Roho. Kwa shetani yeye mwenyewe anataka tu neno hofu, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anajibebea neno yake ili kwenda kumstaki. Shetani yeye ni Roho mwenyewe. Lakini kwa Mungu inahitaji Roho Mtakatifu ili alibebe lile neno aende kulithibitisha. Ndio unaona katika kitabu cha Yohana mlango wa 6 na mstari wa 67, Biblia inasema Roho ndiyo itiao uzima, mwili haufai kitu. Kwa hivyo Roho wa Mungu anahitajika ili kulibeba neno aende kulithibitisha ama aliende kufanyika katika maisha ya mtu. Yes. Basi kufikia hapo najua umeelewa mambo mengi kuhusiana na jinsi ya kushinda mauti. Njia ya kushinda mauti ni moja tu, kuangalia maneno unayoyazungumza. Hata kama umefinyika kwa kiasi gani, hata kama unaona maisha hayaendi, unaona biashara yako ndio hiyo haisongi, unaona ndoa yako si sawa, haufai kusema maneno ambayo yanaleta kifo katika maisha yako, kwa maana shetani ako radhi na amejiprepare kubeba yale maneno. Hiyo ndio tu njia ya kushinda mauti katika biashara yako, katika ndoa yako, katika maisha yako. Ndio njia ya kushinda mauti. Jifunze kila wakati kujitamkia mema, tena ukiwa ndani ya Roho Mtakatifu na ukiwa na imani. Biblia inasema kwamba pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Penginepo inasema kwamba mkiwa na imani kidogo kama mbegu ya mti wa haradali, mtaweza kuambia mlima huu ondoka uende pale, nao mlima utatii, kwa sababu na hakutakuwa na neno ambalo haliwezekani kwenu kwa sababu ya imani. Kwa hivyo uwe na imani unaposema maneno ili ufanikiwe katika maisha. Barikiwa sana, Mungu akubariki sana na azidi kukukuza katika maisha yako. Amen.